Mtazamaji, nafahamisha kwamba sherehe hizi tayari zishaanza rasmi katika nchi ya China kule, na naarifiwa kwamba sasa hivi ni saa 2 usiku. Lakini mtazamaji, bila shaka mimi na wewe, haya ni mambo mageni kwetu, hatuwezi kuwa tunafahamu mengi kuhusiana na mwaka mpya wa Kichina. Lakini acha tupate simulizi tu ya huu mwaka unaashiria nini, mwaka wa Nyoka unamaanisha nini, na ni jinsi gani wa China husherehekea siku kama hii.
Sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa China ni moja ya sikukuu muhimu zaidi za jadi za taifa la China, ikijumuisha maana za kimataifa za familia kujumuika, utulivu wa taifa na watu, na masikilizano kati ya binadamu na mazingira ya asili, na pia ina mizizi ya kihistoria. Mwishoni mwa mwaka jana, sikukuu hiyo iliorodheshwa kuwa urithi wa utamaduni wa binadamu usioshikika na UNESCO. Na ili kusherehekea mwaka mpya wa jadi wa China wa kwanza tangu sikukuu hiyo itambuliwe kuwa urithi wa utamaduni usioshikika, tamasha la mwaka mpya wa jadi wa China la mwaka huu linaloandaliwa na shirika kuu la utangazaji la China CMG limeandaa vizuri maonyesho ya aina mbalimbali yakihusisha uimbaji wa wimbo, dansi, opera na Wushu na kadhalika. Na pia watu wa kawaida kutoka sekta mbalimbali wamealikwa kuwa wahusika wakuu katika maonyesho. Tamasha hilo la mwaka huu litavutia watazamaji wa kote duniani kwa kutumia lugha 82 na teknolojia za 5G, 4K, 8K na akili bandia. Na pia kwa mara ya kwanza litatoa matangazo ya matoleo maalum kwa ajili ya watu wasioona na wasiosikia. Na vyombo vya habari karibu 3,000 kutoka nchi na sehemu zaidi ya 200 vinatangaza moja kwa moja au kuripoti kuhusu tamasha hilo. Tangu mwaka 1983, kila ifikapo mkesha wa mwaka mpya wa jadi wa China, televisheni ya taifa ya China hufanya tamasha linalojumuisha maonyesho ya aina mbalimbali ya kitamaduni. Na katika miaka 42 iliyopita, kutazama tamasha hilo kumekuwa desturi mpya katika sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa China. Na tamasha hilo linabeba hisia za kupenda nyumbani na taifa walizonazo Wachina wote duniani, na pia kuonesha mvuto wa kipekee wa utamaduni wa China, na kuwa kipindi cha televisheni kinachotazamwa na watu wengi zaidi duniani wanaposherehekea ujio wa mwaka mpya.